We Muhammad, dili na hao watu ambao walikuwa wakiishi na maisha ambayo ni ya kumkera Allah, lakini baada ya wewe kuwaletea sera za Allah wameachana na kero za kumkera Allah, wanamridhisha Allah.
Yetu, usiache kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe na alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo.
Wenye kuweka historia waliweka, na wenye kuvunja historia walipatikana wakavunja historia. Lakini toka iwekwe historia ya Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, vita vyote vinavyopambanwa na wanadamu kutaka kuivunja historia ya Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama mpaka ni leo hawajaweza kuivunja na hawatofanikiwa kuivunja historia ya Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Muhammadi, rehema hizi sio kwamba wanufaike wanaume tu. Rehema hizi za Muhammadi watanufaika mpaka wanawake. Rahma za Muhammadi hawatonufaika wakubwa tu. Rahma za Muhammadi watanufaika mpaka vilivyomo ndani ya matumbo ya mama zao. Rahmatan lilalamin. Yeye sio kwamba watanufaika wanadamu tu, uwepo wa Muhammadi wanufaike viumbe vyote vilivyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah akaleta idhini yake kupitia viumbe hivi dhaifu viweze kuyasema maneno ya Allah. Maneno ya Allah yanasemwa kupitia wanadamu. Muhammadun, huyu Muhammad khairu khalqillah, yani katika alivyoviumba Allah kwenye nafasi ya heshima na vilivyotimia, vilivyojaa na vina ukweli katika uumbwaji wao, Muhammad ndio nafasi ya kwanza. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala alituamuru sisi waumini tuwe wanyenyekevu ndani ya masiku 29 au 30. Walillahi alhamd. Wapo ambao bishara njema zende kwao, wapo ambao wamekula hasara. Waliopata bishara njema, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wabashiri alladhina amanu wa amilu salihati. We Muhammad, dili na hao watu ambao walikuwa wakiishi na maisha ambayo ni ya kumkera Allah, lakini baada ya wewe kuwaletea sera za Allah wameachana na kero za kumkera Allah, wanamridhisha Allah kwa kuamini. Kwanza hawatakiwi kuishi na maisha yale. Kuamini hilo, wakasema ili tuweze kuifunga vyema imani yetu ni lazima tuyafanye matendo mema. Ndiyo sifa njema zinaenda kwao. Lakini Allah na yeye akasema fa in lam tafalu walan tafalu fattaqun nara allati waquduha an-nasu wal hijara uiddat lilkafirin. Hizo sera za Allah zina watu lazima wazifikishe kwa hao walengwa. Watakaolengwa kufikishiwa hizo habari wazipokee, wazifanyie kazi kama walivyotakiwa wao wafanye, ni sawa. Wazipokee alafu watie kwenye vikapu vyao, waseme hatuna mpango na amali hizi, sisi bado tunaendelea na wema wetu. Wasikubabaishe hao, wasikusumbue. Emu wape bishara yao, waambie kuni za uko wanakokwenda ni mawe na wao wenyewe wabishi. Kwa nini? Muiddati lilkafirina, wale wasiotaka kumtumikia Allah ndiyo wameambiwa wao wenyewe watakuwa kuni na wao ndio watakuwa sababu ya kuja watu wengine waungue kwa upingaji wao. Sasa ndugu zangu katika imani, Allah yeye ndiye fundi wa maneno. Mufassiruna kila mmoja akafasiri alivyofasiri Qur'ani ya Allah, lakini mpaka leo bado Qur'ani inaendelea kufasirika, hata Kimakonde watu wanaifasiri Qur'ani. Qur'ani inafasirika leo mpaka Kizaramu. Nasi Wazaramu tuna nafasi ya kuongeza akili zetu pia kwenye Qur'ani. Wacha Mungu, moja ya sifa yao kwa lugha za vijana leo anasema ni kutumia sifa ya kujiongeza. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ana mineno aliisema, lakini maneno yenyewe kwa nini aiseme? Alikutana na maswali katika miongoni mwa watu ambao aliwatumikia na wakamtumikia. Yani Muhammad kaletwa kwa ajili ya wanadamu, wanufaike wanadamu, lakini na yeye pia awe wa mwanzo kunufaika. Muhammad akinufaisha watu, bimaana hawe yeye ametangulia kunufaika. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir, ila akhir al-aya. Wema wenu mtakaofanya nyinyi waumini, mmeukopi wapi? Mmeathiriwa na nani nyinyi muwe wema? Ni lazima chanzo chenu mtasema mwema wenu ni Muhammadi, ndiye aliyethubutu kuyafanya mema ambayo yameongezeka mpaka mkagawiwa na nyinyi sasa mkawa ni wema. Bimaana heshima ya huyu ni kubwa mno, ina nafasi sana kwetu. Tunapomwambia Muhammad kwamba khairu khalqillah, hatukosei. Moja ya sifa alizonazo Muhammad, Allah yeye amemsifu, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Watu ambao wana maisha ya unyenyekevu, wenye maisha ya adabu timilifu, kila watakavyokuwa na hivyo vitu hawawezi kumzidi Muhammad, wao wakawa bora, Muhammad akawa chini ya hao. Bimaana hao wawe na hizo sifa, wawe nazo kweli, wawe wamefiti kila watakavyofiti, lakini Muhammad lazima atawaacha. Hakuna sehemu ambayo twaweza kupata tukaona moja kwa moja Allah amemwahidi Muhammad kwamba atampa adhabu hata ndogo. Qur'ani nzima na waandishi wa vitabu labda watokee sasa ndio wayaandike maneno hayo baada ya kuja kuwasikia watu wakisema kwenye mimbari. Allah amewaahidi wasomi ambao watakaokuja kuchukua nafasi ya kutangaza sera za Muhammad adhabu kali, kwa sababu wao wanao uwezo wa kuongeza akili zao kwa sababu tu ya kuitizama dunia. Lakini Muhammad ameitumikia sehemu ya sifa ambazo hata ahlu tauhidi pia wana vijibeti vyao mule ndani walisema, lakini hawakumsifu Muhammad kama Muhammad. Wao wamesifu jamii nzima ya Muhammad kutokea kwa Adamu mpaka kupatikana kwa Muhammad. Arsala anbiya dhawil fatwana bisidqi wa tablighi wal amana. Mwenyezi Mungu kuwatuma hawa mitume sio kwamba hajafanya chaguo maalumu. Mwenyezi Mungu katuma mitume kwa chaguo maalumu, yani kawabebesha viumbe kazi ambao kwamba ameamini kwamba wanaiweza. Kwanza ni waerevu, wana mitizamo ya mbali, wana majibu ya haraka haraka, linalofaa lisilofaa, na akikupa ushauri wake we umetoboa, na akikukataza ukikatazika we umesalimika. Ndiyo maisha yao, wao waliishi hivyo. Sasa Allah anasema la'allakum tattaqun, nyinyi ummati Muhammad, nyinyi si ndio mloamriwa muingie kwenye ibada ya kuacha kuvila vinono vizuri mchana wa Ramadhani?
Kunywa vile ambavyo vitamu vyenye burudani na vyenye kuzifanya akili zenu ziendelee kuwa salama, ziwe hai. Si mmeamriwa jambo hilo? Kwa nini muamriwe hilo? Allah anataka kwamba muende nalo hilo zoezi mpaka mkahitimisha yale masiku ambayo Allah alitaka muwe hivyo. Allah anasema la'allakum tattaqun, mtafikia sehemu nyinyi sasa ya kufanya hesabu zenu. Bimaana hivi sasa ndio tumeingia kwenye sehemu ya kutakiwa kufanya hesabu. Kila aliyefunga